Waziri wa sheria wa Marekani William Barr amemhamisha mkuu wa jela ya serikali kuu ya New York ambako tajiri Jeffrey Epstein anadhaniwa alijinyonga na kuwasitisha kwa muda kazi ya walinzi wawili. Kifo cha tajiri huyo kimezusha utata mkubwa juu ya utaratibu wa kazi katika jela hiyo ya New York ambako alikuwa anashikiliwa akisubiri kesi yake kuhusiana na mashtaka 6 ya kuwasafirisha kwa njia haramu wasichana wadogo, baadhi wakiwa na umri wa miaka 14. Waziri wa sheria anasema ingawa Epstein aliyekuwa na umri wa miaka 66 amefariki, lakini kesi yake itaendelea kutokana na kwamba alikuwa na washirika wenzake waliomsaidia katika biashara hiyo haramu. Mwanaharakati kijana wa mabadiliko ya hali ya hewa Greta Thunberg kutoka Sweden ataanza safari yake hii leo kuelekea New York kuvuka bahari Atlantic katika mashua isiyo na choo wala mahala pa kukoga ili kuungana na wanaharakati wengine wa kutetea mabadiliko ya hali ya hewa watakaoandamana hapa Marekani na kushiriki katika mkutano ujao wa viongozi wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya hali ya hewa mjini New York. Ili kuepuka kuchukua ndege, Thunberg anafanya safari hiyo ya mashua The Maliza 2 yenye kutumia nishati ya jua kwa lengo la kufanya safari bila ya kuzalisha gesi ya carbon na kuchafua mazingira. Polisi wamefungua mitaa yote inayozunguka kanisa la Notre Dame mjini Paris wakati wafanyakazi wanapuliza dawa kuondoa kiwango kikubwa cha madini ya risasi katika eneo hilo. Madini hayo ambayo yanaweza kuwa na madhara kwa binadamu yaligundulika baada ya kanisa hilo maarufu kuteketea kwa moto Aprili 15. Ukarabati wa kanisa hilo ulisimamishwa mwezi uliopita kutokana na sababu za kiusalama. Na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Russia Igor Morgulov amewasili Pyongyang hii leo kwa ziara Korea Kaskazini. Video iliyotolewa na shirika la habari la Korea Kaskazini na kutoweza kuthibitishwa na shirika la habari la Reuters inaonyesha ujumbe wa Russia ukiongozwa na Morgulov ukipokelewa na mwenzake naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Ri Kil-sung. Shirika la habari la KCNA halikueleza lengo na muda wa ziara ya Morgulov huko Korea Kaskazini. Ziara hii inaonekana inafanyika baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio kadhaa ya makombora katika wiki chache zilizopita, katika kile kinasemekana ni kulimbika kwa wanajeshi wa Korea Kusini pamoja na mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Korea Kusini na wanajeshi wa Marekani walioko katika peninsula hiyo.